Dr. Samia Suluhu Hassan japokuwa yani bila shaka inajulikana na inafahamika yani katika kitengo cha aina yoyote, lakini pia hata katika nafasi ambapo unajaribu kuweza kutenganisha vyama pinzani, yani huku Chadema na huku chama cha CCM, bila shaka hakuna chama ambacho kinakosa changamoto, lakini pia hata watu kuweza kukosana, yani ni lazima tu vyuma vitaumana, na siku zote watu hawawezi kuishi kama malaika, yani kugombana ama kukosana. Na huku Dr. Samia Suluhu Hassan akizidi kuomba amani iendelee kutawala kwenye chama cha CCM, japokuwa changamoto kukosana, kupishana kauli, hilo ni jambo la kawaida. Alizidi kuwaomba yani watu hawa Paul Makonda kipi na Mwigulu Nchemba, yani hawa ni kama mapacha, na cha msingi ambacho kinachohitajika ni kutokuwa na uadui wa kisera, lakini pia uadui wa roho za ndani, yani kwa nini mwenzangu amepata cheo hichi na kwa nini mimi sijapata? Yani anazidi kusisitiza na kuzidi kuwaomba viongozi ambao wapo kwenye chama cha CCM kwamba yani cha msingi ni kupiga kazi na kuachana na masuala ya uadui, na kwa nini labda pengine huyu yupo kwenye nyadhifa hii na wewe upo kwenye nyadhifa fulani. Yani bila shaka cha msingi ambacho watu wengi wanaona kabisa kwamba ni kweli kabisa inastahili viongozi waweze kuwa na spirit ya design hiyo, kwa sababu ukijaribu kutengeneza kwamba kwa nini Paul Makonda yupo kwenye nafasi fulani na kwa nini Mwigulu Nchemba yupo kwenye nyadhifa fulani, basi bila shaka lazima kutakuwa na uchongezi ambao utafanywa katika chama husika. Lakini amani inapotawala na watu wanapokuwa wakipiga kazi kwa nafasi zao, basi bila shaka inakuwa ni jambo la msingi. Lakini ukiwa kama mwananchi pia nafasi yako pekee ya kuweza kutoa ushauri kwa chama cha CCM, yani ikiwa ni kwamba cha msingi ni kuweza kuleta ile amani kwa kila mmoja kuweza kupambana kupiga kazi katika chama husika. Hii ni Hatuboi Media.